Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serkali kubuni jopo maalum la kuchunguza kilichojiri katika ajali ya ndege ya helikopta ya kijeshi iliyopelekea kifo cha aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla mwaka jana. Kalonzo anadai huenda ajali hiyo ilipangwa kumuua Ogolla. Kalonzo amepuuzilia mbali ripoti iliyotolewa majuzi na Wizara ya Ulinzi iliyosema kuwa ajali hiyo ilisababishwa na kufeli kwa injini ya ndege hiyo.
The report merely puts the blame to the failure of an engine of an aircraft. Don't forget, these are army aircraft. Don't forget that these aircrafts are well maintained, well serviced, and an aircraft carrying a general, chief of general staff of the army, cannot be just taken that lightly.
In order for Kenyans to know what exactly happened, we need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end.